Na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Desiderius John Mpata, mbunge wa Nkasi Kusini, sasa aulize swali lake.
Yeye anasema katika kampeni zake za kutafuta urais, Mheshimiwa Dr. Magufuli aliwaahidi wananchi, wakulima na wavuvi kuboresha maisha yao. Je, katika bajeti ya mwaka huu azma hii imezingatiwa vipi? Lakini je, fedha kiasi gani zimetengwa? Anajibu naibu waziri Mheshimiwa Tate Ole Nasha.
Na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Desiderius John Mpata, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendeleza jitihada zake za kuwajengea mazingira mazuri wakulima na wavuvi na kuhakikisha gharama kubwa za pembejeo na vyombo vya uvuvi zinapungua ili waweze kuzipata kwa bei nafuu kwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ruzuku ya zana za uvuvi na jumla ya shilingi bilioni 26.99 kwa ajili ya ununuzi wa mazao katika bajeti ya wizara ya mwaka 2016/17. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA umetengewa shilingi bilioni 15, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko shilingi bilioni 8.95. Aidha, ili kuongeza uwezo wa hifadhi kwa ajili ya kuwezesha kutunza mazao mengi zaidi, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula unaendelea kukamilisha ujenzi wa ghala la Mbozi lenye uwezo wa kuhifadhi tani 5,000. Wakala pia unaongeza uwezo wa kuhifadhi kutoka tani 246,000 hadi tani 496,000 kwa kujenga vihenge na maghala katika kanda za Arusha, Shinyanga, Dodoma, Makambako, Songea na Sumbawanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haikopeshi wavuvi bali inaweka mazingira wezeshi kwa wavuvi kupata mikopo yenye riba nafuu. Aidha, serikali kupitia Benki ya Rasilimali TIB imeweka dirisha la kilimo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima na wavuvi. Pia serikali imeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo baadhi ya majukumu yake ni kuwapatia wakulima na wavuvi mikopo yenye riba nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepanga kutoa ruzuku kwa wavuvi kwa utaratibu wa serikali kuchangia asilimia 40 na wavuvi kuchangia asilimia 60 ya gharama. Ruzuku hiyo itatolewa kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo. Vikundi vya wavuvi vinavyomiliki vyombo vya uvuvi vilivyosajiliwa kisheria ambavyo vinalenga kuvua kwenye maji ya kina kirefu, vikundi kuthibitisha uwezo wa kulipa asilimia 60 ya gharama za vyombo na zana zinazoombwa, na maombi husika yanatakiwa yapitishwe na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa rai kwa waheshimiwa wabunge kuhimiza vikundi vya uvuvi vilivyo katika majimbo yao vilivyokidhi vigezo kukamilisha taratibu za kuchukua injini hizo. Aidha, vikundi vingine vinashauriwa kutuma maombi kupitia halmashauri zao na kuwasilisha wizarani ili viweze kupata injini za uvuvi.
Mheshimiwa Desiderius John Mpata, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa swali la nyongeza. Nina swali moja la nyongeza. Kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ameonyesha kwamba wako mbioni kujenga ghala mjini Sumbawanga, lakini ameonyesha na sehemu mbalimbali ambazo ni center, ni sehemu za mijini mijini. Nataka niseme kwamba kwa upande wa Sumbawanga ambako barabara sasa inaimarika na kutokana na hali ya hewa nzuri, maeneo ya uzalishaji zaidi yako wilayani. Je, serikali haioni kwamba iweke mkazo katika kujenga maghala katika maeneo ya uzalishaji kama vile Nkasi, kama vile Sumbawanga vijijini, kama vile Kalambo, Matai kule, maka kuna barabara za lami, ili iweze kupunguza pia hasara ya kwenda kuyafuata mazao yao na kuleta Sumbawanga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mpata kama ifuatavyo. Swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba mara nyingine kumekuwa na changamoto ya kuweka huduma ya maghala kwenye maeneo ambayo hakuna uzalishaji, lakini kwa sasa kwa sababu bado hatuna maghala mengi, wizara inaweka maghala kwenye maeneo ambayo yako katikati, katika maeneo ambayo ni rahisi kuweza kupata mazao kutoka kwenye wilaya mbalimbali, lakini kadiri uwezo unavyoongezeka, nia ni kujenga katika wilaya zote, tuwe na maghala ya kuweza kuhifadhi chakula.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, alafu Mheshimiwa Lubeleje.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kimsingi ninataka swali langu linafanana na swali namba 107 linakwenda Wizara ya Kilimo. Kimsingi ninataka kufahamu, tukiwa tunaelekea kwenye uuzaji wa korosho msimu uliopita, tumeshuhudia chama kikuu cha ushirika mkoa wa Mtwara MAMCU, viongozi wake watendaji wakuu wakishikiliwa kwa ajili ya uchunguzi kutokana na ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka. Lakini swala hili pia limejitokeza katika vyama vikuu vya TANECU, Lindi Mwambao, Ilulu pamoja na chama kikuu cha mkoa wa Pwani. Tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu akichukua hatua kwa viongozi hao wa chama kikuu cha MAMCU. Sasa tunataka kufahamu kutoka kwa waziri amejipangaje na yeye kuwachukulia hatua viongozi wa vyama vikuu nilivyovitaja kwa sababu ya kudhulumu na matumizi mabaya ya pesa za wakulima wa korosho katika mikoa ya Mtwara na Lindi pamoja na Pwani. Asante kunipa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kama alivyosema kwamba katika msimu uliopita wa korosho kumekuwepo na changamoto nyingi sana kuhusu malipo kwa wakulima wa korosho, na ndio maana Waziri Mkuu alichukua hatua ya kuwasimamisha ya kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake kwa watu wa MAMCU, lakini vile vile mtunza ghala wa chama cha msingi cha ushirika ambapo korosho ziliweza kupungua bei, na tunapozungumza tayari wahusika wamefunguliwa kesi ya kuhujumu uchumi na kesi inaendelea mahakamani. Lakini vile vile tunawahakikishia wakulima wale ambao wamepata changamoto hiyo ya fedha zao kutolipwa kwa kiwango ambacho kilitarajiwa, kwamba chama cha ushirika ambacho kilisababisha korosho zile zisiweze kuingia kwenye sales catalog, wao watalazimika kurudisha ile tofauti ili mkulima asije akapata tatizo lolote. Lakini vile vile tunafahamu kwamba changamoto iliyotokea Mtwara, lakini vile vile Nanyumbu, tunafahamu vile vile imetokea mkoa wa Pwani. Kwa hiyo vile vile nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tayari serikali inachunguza changamoto hizo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara kashafanya uchunguzi huo na tumepata ripoti, lakini vile vile waziri mkuu mwenyewe aliagiza ifanyike uchunguzi wa kina na ripoti iko tayari. Serikali inapitia taarifa zile ili wale wote ambao wamehusika wakiwemo viongozi na watumishi wa MAMCU, TANECU na vyama vingine vya ushirika kama CORECU ambao watakuwa wamehusika watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini cha maana zaidi, wakulima wale ambao hawakupata malipo stahiki kwa sababu ya vurugu au uzembe wa watumishi wa vyama vikuu au vyama vya msingi, tunawahakikishia kwamba fedha zao zitalipwa.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa ina upungufu mkubwa sana wa chakula pamoja na wilaya za mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida, na kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna halmashauri za wilaya 55 ambazo zina upungufu mkubwa sana wa chakula na serikali ina chakula cha kutosha kwenye maghala. Sasa ni lini serikali itaanza kusambaza chakula cha bei nafuu? Kwa sababu hivi sasa debe la mahindi ni shilingi 20,000 na mfuko wa sembe shilingi 40,000. Ni lini serikali itaanza kusambaza chakula cha bei nafuu halmashauri ya wilaya Mpwapwa pamoja na hizi halmashauri 55?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyokumbuka, tulishakuja kwenye bunge hili mapema kueleza na kutoa taarifa Ya tathmini ya kina ambayo wizara imefanya kuhusiana na usalama wa chakula. Na katika taarifa ile, kama mlivyosikia waheshimiwa wabunge, tuliweza kuainisha maeneo ambayo yana upungufu mkubwa, lakini vile vile katika taarifa ile tulieleza kwamba serikali imejizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba upungufu ambao unaelekea kutokea kati ya mwezi Januari na Aprili kwamba utashughulikiwa. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba taratibu zinaendelea ili kuhakikisha maeneo yale ambayo yana upungufu kwamba wananchi wanapata chakula cha bei nafuu. Kwa hiyo naomba avute subira, taratibu zinaendelea.